Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea ujumbe huu hapa. Huu ujumbe bwana umetoka kwa HBABA. HBABA sasa hivi bwana ni kwamba amekuwa akiflip flip, akibadilika kadri ya muda unavyozidi kwenda. Tunamuona akiwa anamsupport HARMONIZE, tumemwona akiwa anamsupport DIAMOND na wasanii wengine wote. Kama nilivyokuelezea katika video kadhaa ambazo zimepita tokea the last week, lakini this time around tulimuona alikuwa amemfollow DIAMOND pekee, lakini baadaye akaja akaongezea watu wengine akiwemo pia HARMONIZE. Baada ya kumunfollow akaja akamfollow tena na profile picha akaweka ya HARMONIZE. And then sasa hivi bwana ameweka profile picha ya wimbo wake mpya, and then huku katika upande wa following ni kwamba ameunfollow watu wote, yani ana following zero, hajamfollow mtu hata mmoja. Lakini ukiachana na hilo, amekuwa akizungumza vijembe vingi sana, ambapo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwamba hivi vijembe vinaenda wapi, lakini watu wengi sana wamekuwa pia wakiona kama vile ni vijembe kwenda kwa HARMONIZE. Lakini ukiachana hayo yote, leo bwana, siku ya jana HBABA bwana ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram. HBABA bwana ameweka posti ambayo posti hiyo naona kama vile kajishtukia baadaye. Akaifuta. Aliweka hii posti jana usiku, lakini leo hii asubuhi tumepita katika page yake tumekuta haipo, ameishaiondoa. So posti hii bwana alikuwa ameweka picha ya ZUCHU and then akawa ameweka caption pale ambayo inasomeka hivi. HBABA kaandika kwenye mabano kwamba kama nitakubaliwa. Amesema hivyo HBABA, kama nitakubaliwa, nikipata bahati hii nitakuwa tayari kumuoa ZUCHU kama mtaniondolea vikwazo. Nimejipanga, nipo tayari. Niambieni niandae ng'ombe wangapi au nifanyeje? Au nifanyeje? Kuolewa ni bahati, kuoa ni vikwazo. Wengi watanipinga, ila mkumbuke ZUCHU ni Muislamu mwenzangu, lolote linaweza kutokea. Acha niende wazee wangu wakisukuma, acha niandae wazee wangu wakisukuma wakamuone mama pia baba yake kule Zenji. Vikwazo ni sehemu ya kujaribu, ila ningependa nimuoe, ni binti mstaarabu sana. Acha nitafute, acha nifate taratibu za kidini. Kukataliwa kupo, ila najiandaa kwa lolote. Kukataliwa au kukubaliwa. Je, Wasafi mtakubali kuniita shemeji? New HBABA H Dangote. Ameandika hivyo HBABA mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni kwamba bwana HBABA tokea jana alikuwa ameposti picha ya ZUCHU and then akaweka huo ujumbe kutangaza nia kwamba anataka kumuoa ZUCHU iwapo kama mambo yatakubalika, na amejiandaa kwa lolote kukubaliwa au kukataliwa, na pia vile vile ana mpango wa kwenda kutafuta wazee wa Kisukuma waende kufanya mazungumzo na wazazi wa ZUCHU na vitu vingine kama hivyo, ili mradi tu mambo hayo au hilo jambo liwezekane. Na pia vile vile mwenyewe anadai kwamba amejipanga, ukiachana kwamba amejipanga kwa ajili ya majibu ya kukubaliwa au kukataliwa na binti huyo ZUCHU au familia, lakini pia vile vile anadai kwamba amejipanga kwa ajili ya mahari, kwa ajili ya kutoa ng'ombe kama mahari, na amesisitiza tu kwamba yeye HBABA ni Muislamu na ZUCHU pia ni Muislamu, lolote linaweza kutokea, na anadai kwamba kuolewa ni bahati, japokuwa kuoa huaga kuna vikwazo. Bwana. Na pia vile vile amewauliza WCB kama wako tayari kumuita yeye shemeji. So ni kwamba bwana, hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea. Hivyo ndo vitu ambavyo vimetokea, lakini pia vile vile amekuwa akiposti pia hata show za ZUCHU kama ile show ya pale Mlimani City na vitu vingine kama hivyo. All in all ni kwamba hatujajua kwamba kama yuko serious au anatania, kwa sababu HBABA bwana amekuwa siku hizi amekuwa kidogo anapostigi vitu tu from nowhere, lakini actions zinakuwaga hazipo au vinakuwaga havina mantiki yoyote, lakini still ni kwamba ujumbe umefika. ZUCHU bwana, HBABA bwana ana nia ya kumuoa ZUCHU. So hiyo post bwana imesambaa sehemu tofauti tofauti. Kwa mfano Official Mtani ameandika bwana HBABA anataka kumuoa ZUCHU, alafu akaweka emoji nyingi sana za kucheka. Sasa watu bwana wamekuja hapa wameweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue Ambayo HBABA bwana ameiamua kuianzisha, ambapo kwa sasa hivi inaonekana kama vile ina possibility kubwa sana ya kutrend huko mitandaoni kutokana na kwamba Zuchu ni celebrity mkubwa. HBABA na yeye pia ni mtu ambaye amekuwa akifuatiliwa sana tokea enzi zile alivyoacha kumsupport HARMONIZE. Sasa hivi na kujifanya kama vile amehamia WCB. Sasa hivi watu wamekuwa wanamfuatilia sana page yake kwa sababu wanaona kama vile kila siku huaga kuna kitu kipya. So kuna mtu hapa amekuja ameandika bwana ameanza uchizi huyu jamaa sasa hivi. Kuna mtu anaitwa Suleiman Makame amesema bwana anataka kuoa chombo ya bosi, ameshangaa. Dora Kabila anasema bwana huyu content zimemuisha. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amesema kwa bwana simu nadhani bado itakuwa ina maji. Official Army amesema kiukweli maisha ni magumu, mwambieni atafute pesa huyu jamaa. Moni Keke 15 5 amesema kiukweli huyu jamaa hana jipya, ni kiki tu za kipumbavu. Amir Juma TZ amesema bwana mbona gari ya HARMONIZE tunaiona hapo. Kuna mtu mwingine hapa amesema bwana huyu hapa anaitwa Dada Salma 95 amesema kwanza anaanza kusahaulika taratibu. Usichezee kabisa Team Konde Gang, atapotea jumla, maana hakuna anayemfuatilia sasa hivi kwa sana. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Nedia Fundi amesema na dume lisilojitambua, kazi kuomba hela huko, sijui kapewa 150,000, naona shobo ni nyingi. Kuna mtu mwingine ameweka hiyo comment. Lakini pia vile vile katika page nyingine hapa ya Mfungu wa Koda ni kwamba naye pia kuna comment nyingi sana. Kuna mtu mwingine amesema, huyu hapa ameuliza hivi Flora Mvungi yuko wapi? Ya huyu Flora Mvungi ni msichana ambaye alizaaga na HBABA hapo zamani. Kuna mtu hapa anaitwa Dahu Sweetie amesema kiukweli haya ni mazito sana. Haya hatuyawezi. Handbag Store amesema bwana hawa watu tuliokuwa tunawaonaga zamani wana akili, wanazidi kudidimia. Kuna mtu mwingine anasema kwamba huyu hapa anaitwa Kungwi wa Kimakonda amesema kiukweli hapa dishi lishayumba. Wenta 92 amesema kiukweli anachoandika hata akieleweki anarudia rudia tu maneno. Ya of course hii ni kweli kabisa. HBABA amekuwa akirudia rudia sana maneno akiwa anaandika, na pia vile vile sio tu kurudia maneno, amekuwa kama vile anajitilisha tilisha huruma. Ni vitu ambavyo vimekuwa vinaonekana kuwaboa watu wengi. Umi is my name ameandika kwamba bwana binti mwenyewe atakukataa, so usihangaike kwenda mbali, anza na binti, akikukataa utulie tuli. Zenji ni mbali kuona hao wazee kuwasumbua, ilhali tunajua akiulizwa Zuchu atasema simtambui. Mambo haya. Liti Neymar anasema bwana kiukweli sasa anatuambia nini sasa Instagram huku ili tufanye nini? Kuna mwingine anasema huyu hapa anaitwa Sabuni za Mchele anasema kiukweli hii ni kiboko. So hayo ni maoni ya wadau kuhusiana na hiyo issue ya HBABA kutangaza nia ya kutaka kumuoa Zuchu. Inaonekana kama vile sasa hivi bwana HBABA tokea aache kumsupport HARMONIZE amekuwa kama akitapatapa, mara anasema kwamba anapewa dili Wasafi, alafu hatujaona dili lolote. Alikaribishwa katika sherehe hatukumuona akitokea. Tumemwona akiwa anazungumza sana na anazungumzia sana Wasafi, lakini hatuoni response yoyote ile kutoka kwa Wasafi wenyewe, kama vile wamemkubali au wamemkataa, wamenyamaza kimya. Na sasa hivi tunamuona anawasupport sana Wasafi, lakini mpaka amefikia hatua sasa hivi anasema kwamba anataka kumuoa Zuchu na vitu vingine kama hivyo. Ni vitu ambavyo kiukweli bado haviconnect dot. Yani havi make sense kwa namna moja au nyingine. Unazungumziaje hali ya HBABA? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update.